Klabu ya Yanga inatarajia wakati wowote kuweza kumtangaza pia kocha mkuu wa kikosi hicho ama kocha ambaye atakinoa kikosi hicho, huku pia akiwa ni kama ametuma salamu hivi kuhusiana na kuja kuweza kufanya maajabu ama kuja kuweza kufanya mambo makubwa kwenye kikosi hicho cha Yanga. Lakini kocha wa muda ambaye anaendelea kuweza kukinoa kikosi hicho pia ameahidi kwamba kikosi kitafanya vizuri kwa kipindi hiki chote ambacho wakiwa wanasubiria swala zima la kuweza kutambulishwa kwa kocha mpya wa klabu ya Yanga. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV nyumbani pa kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa Tanzania, lakini pia mara chache sana tunavuka boda kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha na kuomba uweze kufanya hivyo, ila asante na wewe ni special kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine mbalimbali zinaendelea kuweza kukufikia. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, naruhusiwa pia kuweza kutufollow huko. Kuna baadhi ya updates zitaendelea kuweza kuwekwa na zitakuwa zikikufikia pia. REALBOYEVA Eva ni Real Boy Eva. Unaweza kunifollow pia kwenye Instagram pamoja na Twitter kwenye kurasa zangu binafsi za hiyo mitandao ya kijamii ama kwenye hendo hizo. Kocha wa viungo raia kutokea nchini Afrika ya Kusini kwa Madiba pale, ambaye amekabidhiwa kikosi cha Yanga kuweza kukiongoza kwenye mazoezi ambayo yanaendelea tangu siku ya Jumatatu juma lililopita, kwa maana ya kwamba ana wiki nzima toka ambavyo ameweza kuweza kukabidhiwa kikosi hicho. Namzungumzia Raido Berden, anasema kuwa kwa moto ambao unaendelea mazoezini, anaamini mara baada ya usajili kukamilika na majembe yao yote mapya kutua, basi wapinzani wao wataelewa ni kipi ambacho wana kifanya. Kuanzia juma lililopita Yanga ilikuwa ikisajili na bado inaendelea na usajili na baadhi ya wachezaji ambao iliweza kuweza kuwatangaza, wakiwemo wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na watakuwa sehemu ya kikosi kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mwenyewe anasema Raido Berden kwamba kikosi hicho hakitaki kurudia makosa ambayo yalifanyika msimu uliopita, ndio maana wanafanya usajili unaolenga kuifanya timu hiyo kupambania makombe. Amenukuliwa Raido Berden anasema tumekuwa na wiki moja bora ya maandalizi ya kikosi chetu kuelekea msimu ujao wa 2021. Vijana ambao tayari wameripoti kambini mpaka sasa wamekuwa na mwamko mkubwa wa kujituma na kuweza kuonyesha uwezo walio nao. Ni mapema sana kuweza kuongelea kuhusu viwango vya wachezaji ama mchezaji mmoja mmoja kwa sasa, kwa sababu bado hatujapata mchezo wowote wa kirafiki, lakini napenda kuupongeza uongozi kwani umefanya usajili bora sana, na nina imani yangu kwamba baada ya usajili kukamilika wachezaji wote kutua tutakuwa moto wa kuotea mbali na pia kuweza kufanya vizuri. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Raido Berden, kocha msaidizi wa Yanga ambao kwa kipindi hiki ndiye aliyekabidhiwa timu hiyo kuendelea nayo na mazoezi ama kuendelea kuweza kufanya mazoezi ndani ya klabu hiyo ya Yanga, na huku akiwa wanasubiria kuhusiana na kocha mpya ambaye atatambulishwa ama kocha mpya ambaye atatangazwa na uongozi wa klabu ya Yanga ambao umekuwa ukiweka wazi kwamba unatarajia kuweza kumtambulisha rasmi kocha wao mkuu mapema wiki hii, na tayari kwa ajili ya kuanza kazi ya kuweza kukinoa kikosi hicho cha timu ya wananchi ambacho kinaendelea na mazoezi chini ya kocha msaidizi au kocha wa viungo, amzungumzia Raido Berden. Na Yanga imekuwa katika mchakato huo wa kuweza kuhakikisha kwamba wanampata kocha mkuu ni mara baada ya kuweza kuachana na aliyekuwa kocha wa kikosi hicho. Amzungumzia Mbelgiji Luc Eymael ambaye alifukuzwa kazi ama aliondoshwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Taarifa kutokea ndani zinasema kuwa Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa klabu hiyo mapema wiki hii ataweka wazi ama atamtambulisha wazi kocha huyo baada ya mchakato wa kuweza kumsaka kukamilika. Namnukuu hapa mtoa taarifa ambaye amenipenyezea, anasema kwamba kocha mkuu anatarajia kutoka nje ya nchi na msaidizi wake ni mzawa. Tayari tumemalizana nao na wiki ijayo, kwa maana ya wiki hii tutawatambulisha rasmi na kuanza majukumu ya kukinoa kikosi. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kukamilishwa kabla ya kutangazwa kwa kocha mpya na benchi lake la ufundi kuhusu kikosi. Tayari kipo kambini na kinaendelea na mazoezi. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa mtoa taarifa ambaye ameweza kunipenyezea hapa kuhusiana na taarifa hiyo. Kwa hiyo mchakato unaendelea na ama tuseme mchakato umemalizika mpaka hivi sasa, na Yanga watamtangaza kocha mpya wakati wowote ndani ya juma hili. Wamekuwepo makocha wengi ambao wanatajwa akiwemo kocha Etienne Ndayiragije, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya hapa nyumbani nchini Tanzania, naizungumzia Taifa Stars, ambaye anatajwa kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Lakini pia yapo baadhi ya majina ya makocha wengine kutokea nje ya mipaka ya Tanzania ambao wanatajwa kwamba wamepeleka CV zao ama walipeleka CV zao Yanga pale kwa ajili ya kuweza kuomba kupewa kazi ama kwa ajili ya kuweza kuomba kibarua cha kuweza kukinoa kikosi hicho. Lakini pia wakati huu usajili ukiwa bado unaendelea na pia Yanga wanafanya majukumu yote kwa wakati mmoja, kwamba wanasajili wachezaji lakini pia huku wakiwa wanaendelea na mpango mkakati wa kuweza kumpata kocha mpya ambaye ataungana na wachezaji hao ambao wanasajiliwa. Na baadhi ya watu walikuwa wakijiuliza kwamba usajili ambao Yanga wanaofanya sasa ni kwa mujibu wa ripoti gani? Ni swali ambalo majibu yake yalishawahi kuweza kutolewa, ni kwamba wanasajili kwa mujibu wa ripoti ambayo ilikuwa tayari imeshatolewa na kocha Luc Eymael aliyefukuzwa kazi ama aliyefukuzwa ndani ya kikosi cha Yanga. Ndiyo ripoti ambayo wanaitumia. Lakini pia baadhi ya mapendekezo nafikiri wanayafanya pia kocha msaidizi yupo, kwa sababu ya namzungumzia Riedoh Bardien alikuwa akifanya kazi na kocha Luc Eymael. Kwa hiyo pia inawezekana ama uwezekano huo upo wa kuendelea na mchakato huo. Kwa hiyo wavumilivu tuwe ama kaa kwa uvumilivu kuweza kusubiria wakati wowote jambo lolote linaweza kuweza kutangazwa kuhusiana na kocha mpya ama kuhusiana na mwalimu wa Yanga. Na Hersi Saidi alinukuliwa na kusema kwamba wapo kwenye harakati za mwisho kabisa ama wako mwishoni kabisa kuweza kukamilisha kuhusiana na swala hilo, kwa sababu muda hautoshi, yani muda ni mchache sana ukilinganisha na mambo ambayo wanaendelea nayo kuweza kuyafanya kwa hivi sasa ama kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Hersi Saidi anasema kwamba muda utaona si rafiki sana uliosalia kabla ya kuanza ligi ni mchache, na bado hata wachezaji wote hawajakutana kama timu, lakini pia kuna tamasha la wiki ya mwananchi, lakini pia bado kuna swala la kocha. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini pia muda unaonekana hautoshi kabisa. Kwa hiyo tarajia wakati wote baadhi ya vitu vikaanza kuweza kukamilishwa taratibu ama mambo yakakamilika taratibu kabisa ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Mtazamo wa kwako ni upi? Ama una lipi la kuweza kuongeza kuhusiana na hili la kocha? Nani unafikiri angeweza kufaa? Nani unafikiri ambaye anafaa kuweza kuinoa Yanga ama kuwa kocha mkuu wa Yanga, kati ya wale ambao wamekuwa wakitajwa ama wale ambao wanazungumziwa. Big up sana kwa Balozi wa Voice Kitaa TV, namzungumzia Petro Mwalongo, lakini pia big up sana kwa Rashid Samueli, lakini pia big up sana kwa Elias Kashindie kwa maoni yako, lakini pia S Jembe, big up sana kwako, lakini nikwambie kwa heri. Lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, big up nyingine kwa Deodatus Jordan, bwana jamaa na jina la Kinyamwezi sana, lakini pia big up sana kwa Dismas Chama, na pia big up sana kwa Musa Ramadhan, lakini pia big up sana kwa Rashid Samueli na Juliet Kirima na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuiacha maoni yao. Nitaendelea kutoa big up na nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Utaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi popote pale ambapo utakuwepo. Assalamu alaikum.
Wape salamu.